Angela Charles Kiziga kura 85. Furaha Dominiki kura 101.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu Kate Kamba, mkuu wetu wa wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa, ndugu wasimamizi wa uchaguzi kutoka mkoani na wilaya, wagombea wetu, ndugu wajumbe, waandishi wa habari, mabibi.
Lakini kwenye siasa hapa ndo unaanza, sio unaondoka tena. Yaani hapa ndo unaanza siasa sasa. Kwa hiyo na mimi nilianza leo mwenyekiti wa wilaya. Kura hizi hizi. Haya mambo yanaonekana kama nilivyosema mwanzo, karama. Kuna siku nyota inawaka, siku nyingine hapana. Ndio maana nikasema Mungu anaweza akatufanya tuonane sisi, lakini karama kaziba. Ungejua 2025 unaweza ukashinda, ndio ungechukua fomu, lakini hujui. Kwa dawa ni nini? Kila ikija unaingia, kila ikija unaingia. Siku moja utakuta nyota imewaka, umeongoza. Hawa hawa wapiga kura. CCM oye! Mimi nawapa somo. Hili ni somo la siasa. Kuna kushinda na kushinda. Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi unajaribu, unaingia, unajipima, ukiona bado hujashindwa, hakuna aliyeshindwa hapa, wote washindi. Nyie wote ni makada wazuri na ni washindi, na ndio makampeni manager. Baada ya uteuzi, tukishamteua mgombea wetu, sitaki kusikia maneno, kwa sababu wote nina mafaili yenu. Hapa wako watu wengine watapata teuzi, watu wengine watapata mambo chungu nzima. Tulia. CCM ndo chama dola. Wasiwasi wako nini? Tulia. Tukishapata uteuzi, waliobaki tunaanza kuandika huyu hivi, huyu hivi, tunapeleka mkoani. Wanajaribu wanasema, mzee, hawa nadhani wanafaa nafasi fulani, hawa wanafaa nafasi fulani, hawa wanafaa nafasi fulani. Sasa tusipowaona wakati wa kampeni, katibu akileta faili, mimi nasema huyu hafai, weka nyuma mpaka tushinde, tumtoe nyoka pangoni. Nataka jimbo la Kawe lirudi kijani, na najua wote tumejipanga hivyo. Hakuna kafu hapa, hakuna Chadema wala nini hapa, inarudi CCM, ni lazima. Tumekubaliana? Baada ya hapo sasa ndo tuangaliane, huyu aende huku, huyu aende huku. Tulieni kabisa, tulieni. Wala tena wengine hapa mna CV nzuri tu, nzuri sana, wala usikoni unakuwa na wasiwasi bwana. Serikali inapangwa. Wapo vijana hapa wazuri, wapo wakina mama hapa kwa vizuri kabisa, na wazee wapo, wasomi wazuri, tumeona CV zao, na ndio maana tukasema leteni CV. Taendeshaje wilaya na wasomi wazuri kama hawa? Basi baada ya uteuzi ndo basi shughuli imeisha, haijaisha, ndo tunaanza kuwatengeneza wanasiasa mbeleni. 2022 inakuja uchaguzi wa chama, gombeni. Robi, fimbo iko wapi? Ah, kaa bwana. Huyu tulikuwa naye kwenye ubunge 2010. Sijui akaenda wapi. Mimi nikabaki nikaendelea, si ndo niko hapa. Sasa ulienda wapi? Ulipata kazi za serikali? Ndio hizo zote teuzi basi. Hamna shida. CCM oye. Tulikuwa pamoja, tulikuwa na Angela, tulikuwa vizuri tu. Huu ni mchakato wetu ndani ya chama, hakuna aliyeshindwa wala aliyeshinda. Ni mambo yetu wenyewe. Hii ni familia ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo msinungunike, sitaki kuona mtu ananungunika. Karibuni ofisini pale, wengine wameshakuja, nikawafunza, tukaongea. Hizi ni kura za maoni. Tumeelewana eh? Kwa hiyo msisikitike kabisa.
Kwenye uongozi wangu mimi msisikitike, wengi hapa mtachukuliwa. Msisikitike kabisa, tulieni. Mimi ninachofanya tu, akishateuliwa mgombea, katibu ana orodha yenu wote, mtapigiwa simu mje tuanze. Nikianza kusikia niko Malawi, najua kashakata tamaa huyu. Niko Zimbabwe, naumwa. Mke wangu yuko hapa, hebu simama. Simama. Huyo katika siasa amevumilia mambo mengi sana. Nikikosa kura napitia baa, siendi nyumbani. Anaambia uko wapi? Naambia subiri kidogo. Vipi matokeo? Naambia subiri. Nakuja nimeelewa, ndo namwambia mama samani. Wamama hao nao mimi nina mtindo, nikitaka kugombea na mwaga, lakini saa nyingine ananiambia hii sioni. Ndo ilikuwa ya ubunge hiyo. Niliwahadisia. Ila ya wenyekiti akanambia hii chukua, naona kama inafaa. Sasa siku hizi namuuliza, nimeacha tabia kutokumuuliza. Muage kwenu jamani. Kwa kina mama atawaga waume, kwa kina vijana atawaga wake zao. Lakini msiwe na wasiwasi. Mimi ni mwenyekiti wenu, wote mko ni wa kwangu, hakuna aliyemzidi mwingine. Hata mimi naumia, naona kuna wengine wazuri sana. Nimekaa hapa naongea na mwenyekiti sema, hivi yule pale si angepigiwa kura, hivi yule pale si, nimeona CV yake. Sasa wapiga kura ndio hivyo wanavyokuwa. Yaani hawaelewekagi hawa. Ukishasikia tu hakuna maswali unajua tayari. Mimi nimeyapata wote, nyie mnajua wale wagombea gombea. Ukishasikia hakuna maswali, hakuna maswali, unaona tayari hapa watu wamejipanga, hataki mtu asahau. CCM oye! Mimi ninawapenda sana. Kwanza nimefurahi mmekuwa wengi. Jipongezeni basi. Wako viongozi waliniuliza, bwana we kule Kawe watu 100 na itakuwa, nikamwambia ndo safi. Maana yake Dr. John Pombe Magufuli amekubalika kwa kuchapa kazi namba 1. Na yeye anatuangalia hapa na anawaona na anasikia. Ndio maana anasema hivi, baada ya kupata teuzi CV zingine tutapeleka, na anajua anasikia. Sawa eh? Kinachotakiwa tu ni waone wote kwenye kampeni, na mimi nitawapa nafasi kila mmoja aongee. Sawa eh? Kila mmoja aongee kwenye jukwaa, kwa sababu kwenye siasa, kwa nini nasema usikate tamaa? Huwezi jua wewe unakuwa nani mbeleni. Hakuna mtu anajua. Kuna mtu amekaa hapa ni waziri mkuu baadaye, lakini unaufikiaje waziri mkuu? Lazima kwanza ukose kura, upate hapa, ukose hapa, upate hapa. Ni safari. Ndio maana karama Mungu ameziba. Ungejua wewe unakuwa waziri mkuu 2020 ungekuwa umelala tu nyumbani. Si unangoja ifike. Lakini inafikaje? Lazima upate kura, ukose, upite hapa, uende hivi ndio upate pale. Ni safari hii. Hii ni safari ya kisiasa. Kwa hiyo najua mmejifunza siasa, nimesema niwaambie kidogo mambo haya ili mjue hakuna aliyekosa wala aliyepata. Wote tuko pamoja. Kwenye uongozi wangu mimi, wote nyinyi ni wa kwangu, na karibuni sana ofisini kabisa. Sawa jamani, njooni ofisini tuzungumze, tupange na mambo mengine. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Kikao nimefunga.
Naam, mtazamaji wa TBC popote pale ambapo unatuangalia, halikadhalika msikilizaji wa TBC Taifa popote pale ambapo unatuangalia, kwa hotuba hiyo ya mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kinondoni Bwana Harold Maluma ndio inahitimisha mkutano huu wa wajumbe wa mkutano mkuu wa, na kama ambavyo mmeweza kuonea.